Tajiri. Naingia site, ndo naingia site.
God have mercy upon us. You what?
Oho!
Oh, kama kaa.
Kama kaa. Eh?
Chelewa leo.
Ah, majukumu ndugu yangu. Unajua sisi tunalea ukoo nini? Mida ya msosi tuagize basi.
Ah, si tushakula.
Mshakula?
Ndio.
Ah, kwani mpo wangapi humu?
Tupo watatu.
Watatu?
Ndio.
Na mshakula wote?
Ndio.
Ah ah. Basi mwenye macho ya mbili tazama bwana. Leo mna bahati bahati leo. Ah, huyu aliyepika lazima awe mnene huyu. Nasikia kuna ladha fulani ya nani.
God have mercy upon us.
Nini? Afu hamna amira kweli, mbona nashiba mapema hivi?
Ah, mtaalamu.
Aha. Yaje?
Safi kabisa.
Kama kawa.
I say, kaka, hongera sana. Hongera sana kwa huu ujasiri na ukakamavu ulioonyesha kwenye hii nchi. Hongera sana mzee wangu.
Sasa unadhani ujasiri nimeanza leo mimi?
Eh.
Mimi tangu mdogo hivi nipo scout.
Yeah.
Nilikuwa natembea kwenye kamba hivi. Ndio maana siku hizi mtu kunidanganya ni ngumu. Kwa sababu kamba nimezizoea.
Kwa sababu
Ipo vizuri.
yaani mimi niwahakikishie hichi kitu. Kwa hicho ulichokifanya lazima uwe star.
Kwa nini?
Si mliokoa taifa.
Mimi si Taifa Stars. Hatari.
Hatari. Sasa dakika moja. Doctor.
Naam.
I say nakuomba leo. Kijana ameshapatikana bana.
Ah, kapatikana.
Amepatikana.
Bwana, shukrani sana bwana.
Na usinishukuru mimi. Mshukuru moja kwa moja kijana.
Mimi nazipokea. Huyu hazitaki shukrani.
Bwana, asante sana.
Mimi nazipokea kwa moyo mkunjufu.
Asante.
Ndio.
Bwana, tulikuwa tunafanya uchunguzi kidogo, utafiti wa sumu ya panya. Maana kuna panya wanasumbua sana shambani. Kwa kuwa umejitolea, basi ngoja tuone matokeo ya hiyo sumu hiyo.
Yaani sumu kivipi hapo kwenye sumu mnanichanganya mnajua?
Umesikia? Ngoja nikueleze. Wewe chakula simekuta hapo?
Kilikuwa wazi.
Kiko wazi. Lakini chakula hiki hapo tulikuwa tumeweka sumu kwa sababu tulikuwa tunategea kama panya atoke hivi humu ndani ajaribishe kuona kama hiyo sumu inaua. Umeona? Sasa kwa kuwa umeamua kujitolea kuwa panya mkubwa, haina shida.
Mimi alifanya.
God have mercy.
Kwa hiyo nimekula sumu eh.
Ya hiyo sumu.
Sasa mnatoa taarifa. Ah, wewe unamuoje mtu bila taarifa? Mngekuwa na bwana wewe hii ni sumu kula. Mimi of course nani? Sasa mnaua nguvu kazi ya taifa sasa, ndio?
Hamna, yani
Taifa mimi linanitegemea. Mimi Rafiki Design wananitegemea. Tunafanya interior na exterior design. Hapa hata hapa nimekuja kufanya skimming, landscaping, molding, gypsum design zote mpaka mwisho kwenye light pale nyumba imelemete wananitegemea mimi. Sasa unaniua, unaniua, unaniuaje?
umeshaona? Sikia. Hiyo hapo wewe usijali.
Nisikia vipi mimi nishakufa? Kwani dokta?
Naam.
Hamna namna tunaweza tukalivesi hivi nipige hata maziwa hivi nicheue nitapike.
Na hiyo haiwezekani.
God have
Hiyo haiwezekani hata 0.5 haitoi.
Anda hiyo.
Utajua wewe. Hey, unaendelea kula?
Eh? Anaendelea kula.
Yes, nimesema hamna namna.
Eh.
Acha nife nimeshiba sasa, hamna namna.
Nilivyokuambia, naitwa Mr. Ian Respicious Rweyemamu. Na siku ile pale airport wakati tunakutana nilikuwa natoka Russia kuchukua masters. Nimekuona hivi tu nikasema she's the one. Ndio.
Kwa majina naitwa Chloe.
Chloe, what a nice name.
Yeah, thank you.
Ndio.
Nilikuwa natokea China kuchukua mizigo kwa ajili ya dukani kwangu.
Ndio.
Na duka kubwa sana. And vipodozi.
Duka la nini? Vipodozi.
Mhm.
Ulikuwa unatoka China kuchukua mizigo.
Mhm.
Mbona una mzigo tayari? Kwa nini unafuata tena China?
So,
Ah, it's just a joke, it's just a joke. So kwa sasa nipo pale usalama. Yeah, I think business is going good. Kwa hiyo kwenye biashara zako kwa mwaka unaweza ukaingiza kama shilingi ngapi?
milioni 500 hivi.
Milioni 500.
Mhm.
Sio mbaya, sio haba. You are coming, you are coming.
Mhm. Yeah.
So na meeting Ikulu na rais sasa, masuala ya usalama. Kwa hiyo nadhani nijongee kidogo.
Yeah, hata mi pia nilisahau. I'm on a diet and naomba nimpakie hizi mbwa wangu.
Ah. Ah, una mbwa.
Yeah.
Okay, your dog can have this too. Anaitwa nani?
Thank. Anaitwa Spark.
Spark.
Uh-huh.
Ndo maana I can feel the spark between us.
Mm-hmm.
You're very beautiful.
Thank you so much.
So I'm just gonna leave. I can drop you off somewhere.
Nah, thank you. I'm okay with it.
Okay, fine.
Yeah. Mm-hmm.
I'll see you around.
Okay.
Oh, cheers.
Bye bye.
Nasikia dogo. Nyumba ndio hii hapa. Umeme na maji mnashare watatu. Wote wazungu, Uswahili ulete wewe. Sawa? Mwenye nyumba ishi hapa kwa hapo utawala. Na utawala kweli. Kurudi saa 6 muda wote unaotaka hapa. Mpangaji anahama kesho. Kaniambia anahama. Madam. Chloe.
Yeah.
Mbona kula chakula cha mbwa sasa?
So, kwa mwenyewe.
Wewe ndo mbwa mwenyewe. Nilijua tu faking nyingi. Oh, you know, I like nini?
Na wewe vipi na masozi yako?
Masters. Mimi dalali, master ninazo nyingi.
Ah, ile lashe?
Ya Russia.
Mm.
Sina master pale yani Kinondoni Moscow, ndo Russia hiyo. Sijai kushindwa. Vipi biashara yako ile ya milioni 500 ile?
Milioni 500 wapi? Najidunduliza tu mimi. Bado kwenye vipodozi.
Unajishughulisha nini? Vipodozi. Ungesema sasa tukusaidie na biashara yako ya vipodozi. Sikiliza sasa. Mimi ni winga, dalali, najua machimbo. Chimbo moja pekee kubwa Tanzania hii la vipodozi lipo pale posta pale MIH Trading, au ni mawakala na wasambazaji wa vipodozi vya kila aina Tanzania, hasa Team Natural. Wewe si umeona hivi? Ukitaka vya TPPL, si Vaseline, nani, Scala, ukitaka Bodylux pale pale MIH pale, ukitaka si Niara, ukitaka Ashers, ukitaka Mamji si wana Bibi Kera ni Boss Jelly pale MIH pale, ukitaka hadi stationery yale rim paper, counter book, sijui peni pale unapata, yani kila kitu. Sawa. MIH Trading unajua ipo wapi hiyo? Posta pale mtaa wa Grey na Indira Gandhi pale. Ushanipata? Karibu na msikiti wa Kitumbini. Kuna jengo inaitwa Golden Plaza la njano hivi, kuna masona. Sasa inafuatia hiyo MIH Trading jengo lake hapo. Yaani kila kitu biashara yako vipodozi inang'alang'ala hivi. Tunaacha kudanganyana, wewe sijui milioni 500. Tuongee uhalisia sasa, wewe jina lako kabisa nani?
Ito Mwajuma.
Mwajuma. Ah, nitaka nishangae Chloe. Mimi bwana mimi naitwa Magayane. Mkerewe mmoja. Wacha mawe.
Watara.
Waongelamo. Jirani yako wewe.
Imeisha.
Akitoka unaingia wewe.
Haina shida.
Kodi yangu ya mwezi mmoja naitaka.
Haina shida.
Ila
Yaani.
Vipi, una usingizi?
Mm?
Una usingizi?
Mm?
Lala.
Na?
Lala.
Sina usingizi. Usingizi ya nini mdau?
Si usingizi unaenda sasa?